Naam, safi kabisa. Kulingana na Raila Odinga, Samia Suluhu, rais wa Tanzania, hakufanikiwa katika majaribio yake ya kuwa mpatanishi kati yake na William Ruto wa Kenya. Akizungumza na vyombo vya habari mapema leo, Ruto anadaiwa kumwalika Suluhu nchini Kenya ili kusaidia wahusika waliohusika katika ghasia hizo kufikia mwafaka. Ilibidi arudi Tanzania kwa vile serikali ya sasa ilikuwa imemzuia kwa siku chache. Alijaribu kujadiliana, lakini upande mwingine ulimsubiri kwa siku kadhaa. Serikali inakataa kujibu, ingawa upande wetu ulikuwa tayari na uko wazi kwa mazungumzo, Raila aliweza kuambia vyombo vya habari vya kimataifa siku ya leo. Alidai kuwa upinzani uko tayari kuzungumza na Suluhu na wajumbe wengine wa amani. Inasemekana kwamba Suluhu alionekana wiki iliyopita katika hifadhi ya taifa ya Masai Mara ambapo alikutana na watu kadhaa mashuhuri wa kikundi cha Azimio la Umoja. Kulingana na kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM, Ruto alimkosea heshima Mtanzania mwenzake ambayo inaweza kuathiri vibaya uhusiano wa nchi mbili ya Tanzania na Kenya. Nikinukuu, alisema Kenya Kwanza inatatiza juhudi za kurejesha hali ya kawaida kwa taifa. Tunachotaka ni Wakenya waweze kuweka chakula mezani. Raila aliweza kusema hatuna nia ya kuwa sehemu ya masuala ya serikali na hatutaki kula mkate wao wala hatutaki handshake. Raila alihojiwa na chama cha kimataifa cha wanahabari Afrika Mashariki kuhusu madai yake kwamba serikali ipunguze gharama za maisha na kurekebisha matatizo ya upigaji kura ambayo alisema yalikumba uchaguzi mkuu uliopita. Wanahabari hao wa kimataifa walimhoji Raila haswa kuhusu uamuzi wake wa kuachana na mazungumzo kama njia ya suluhu la amani, wakati hapo awali alikuwa ametumia mikakati kama hiyo. Baada ya majadiliano ya pande mbili kuvunjika, Rais Ruto ameweka kizuizi cha upatanishi kilichowalazimu kuanzisha ghasia. Nikinukuu, alisema ingawa tumekuwa tayari kuzungumza kila mara, hatupendezwi na serikali ya muungano. Mateso ya wakazi wetu kutokana na gharama ya juu ya maisha ndiyo wasiwasi wetu, hilo haliwezi kupuuzwa, Raila aliweza kuteta. Alipoulizwa iwapo waandamanaji wa Azimio la Umoja wanazidisha hali mbaya ya uchumi wa taifa, Raila alijibu kuwa hatimaye serikali italazimika kuchukua hatua kutokana na mkutano huo. Hata hivyo, Raila amekiri kuwa uchumi wa taifa hilo uko katika hali mbaya na kwamba huenda sera mbovu za utawala wa Rais Ruto zikafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Nikinukuu, alisema uchumi unateseka si kwa sababu ya maandamano bali kwa sababu ya sera mbovu za Kenya Kwanza. Hawajali watu wa kawaida kwa raha za Wakenya. Azimio angeshughulikia matatizo katika taifa tofauti, alisema Raila Odinga. Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama hauja like video hii na kusubscribe ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tutakapoweza kukuandalilia.